Bismillahi rahmani rahim. Arubaini ya Imam Hussein ni siku ambayo ni tarehe 20 ya mwezi wa Safar, na Arubaini ni siku ambayo Imam Hussein baada ya kuuawa wale mateka waliochukuliwa, yani akina Bibi Zainab na wale watoto na nani na Imam Zainul Abidin, walipelekwa mpaka walitembezwa kwanza siku ya 11 wakaanza kutembezwa na wakapelekwa mpaka mji wa Al-Kufa, wakatoka Al-Kufa wakaenda mpaka kufikia mji wa Damashq au Syria au tuseme lugha nyingine Sham. Sasa walipofika huko ilikuwa ndio mwanzo mwanzo wa mwezi wa Safar. Walipopelekwa, walifika wakapelekwa kwa Yazid na nini, na kukawa kuna imamu akazungumza na akatoa hoja zake, Bibi Zainab alitoa hoja zake, watu walikuja wakajua ukweli ya kwamba kweli hawa wamedhulumiwa na nini. Sasa yeye Yazid aliona aibu, akashindwa vile atawaweka, ikabidi afanye nini? Akawatoa mahali ambapo alikuwa amewaweka mahali pabaya sana, nyumba ilikuwa imeharibika, ilikuwa ndio kama jela yao, ikabidi waweke mahala pazuri. Kuwaweka hivyo watu wakawa wanakuja na nini, na akahofia itasababisha nini, kuanguka serikali yake. Kwa hivyo ikabidi awapatie ruhusa waondoke warudi mji wa Madina. Sasa wakatoka safari nyingine, katika kurudi wakasema hapana, si mpaka turudi Madina. Na katika kurudi, kwa sababu vichwa vya wale waliouawa vilikuwa vimeenda, walikuwa wameenda navyo hivi, ikawa wakavirudisha, wakasema tunataka kuvirudisha kichwa cha Imam Hussein, wakavirudisha. Na tarehe hiyo ambaye tarehe 20 ya Safar ndiyo siku ambayo vichwa vilirudishwa na wale walifika, vikarudishwa na vikawekwa pamoja na mili. Mili ilikuwa imezikwa bila vichwa. Sasa hiyo ilikuwa ndio siku ambayo walini. Sasa matembezi, walifanya matembezi wakati wakitoka na pia wakati wakirudi. Kwa sababu, lakini ile ya kwenda ilikuwa ni mbaya zaidi ile, kwa sababu wengine walikuwa wakiteswa, walikuwa ni mateka, wengine wakivutwa, wakitembea, si wengine wamewekwa kwenye ngamia ambazo hazina viti, miguu inaumia. Unajua miguu inabidi kufunguka hivi na vile mtu anatembea anaumia. Sasa lakini wakati wa kurudi kidogo ilikuwa kwa sababu wamepata uhuru, walikuwa wamekaa afadhali. Sasa sisi tunapotembea siku ya Ashura, watu huwa wanafanya siku ya Ashura matembezi kukumbuka vile walivyotolewa, au wanafanya siku ya 40 ya kukumbuka. Sasa 40 huwa watu wanaenda ziara ya 40 ya Imam Hussein, kwa sababu wale walifika kule siku ya 40 na wakafanya ziara wakati huo. Bali ya kwamba ni kitu ambacho kilifanyika ni kwamba kabla wajafika, kuna huyu ambaye alikuwa ni katika sahaba wa Mtume, alikuwa akiitwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Walimkuta tayari, alikuwa ni kipofu, aliletwa na mtu, alikuja na mtu ambaye alikuwa akiitwa Atiya, na alikuwa shajulishwa na Mtume ya kwamba mwanangu au mjukuu wangu atafariki na atazikwa sehemu fulani. Sasa yeye alikuwa akijua siku hiyo na hayo yote. Sasa alifanya bidii akafika kufanya ziara, kwa sababu alikuwa pia amejulishwa na Mtume. Na alipofika pale, na ikawa ndio kumbe ndio kizazi cha Mtume ndio wanafika, wakafanya ziara. Sasa na wakafanya nini kubwa, ikawa kikao kikubwa, siku kadhaa walibaki pale, na wale walikuwa wakiishi pia majirani, yani vijiji ambavyo vilikuwa pale, pia walishiriki katika kikao hicho. Toka wakati huo ndio ikawa nini, 40 ikawa iko watu wanaenda siku ya 40, bali hadithi ziko zinazungumzia kuhusu kuzuru ziara ya 40 ni katika mojawapo ya alama 5 za muumini. Kuna alama 5 ambazo zinatajwa ya kwamba miongoni mwa alama za muumini ni kumzuru Imam Hussein katika siku ya 40. Sasa watu ndio sababu unakuta wanatoka katika miji mingi, nchi nyingi, wanakuja kumzuru Imam Hussein alayhi salam.
Sasa imekuwa ndio hilo jambo la kuendelea. Sasa kutembea kule, kuna wale hutembea siku ya Ashura kwa sababu labda hawatafanya nini siku ya 40, na kuna wengine hufanya tu siku ya 40, lakini iliyo mashuhuri zaidi ni katika siku ya 40. Lakini sisi hapa Afrika mara nyingi huwa tunafanya siku ya Ashura, hatufanyi tena siku ya 40. Na ndio kuna wengine wanafanya zote mbili, lakini zaidi iliyo mashuhuri na hata hiyo ambayo iliyo mustahabu ambayo watu wanafanya ni siku ya 40. Wanapoenda ziara ya Imam Hussein siku ya 40, kuna matembezi wanafanya kutoka town mingi, wakija wakielekea wanamalizia na huko mahali ambapo wamezikwa Karbala. Kwa mfano wanatoka Najaf, hiyo ni sehemu, wengine wanatoka Basra, lakini wote matembezi yao yanakuja na yamalizia kwenye kaburi la Imam Hussein alayhi salam. Naam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun li waliyika al-hujjati ibn.